There are 5 ways to know if the person is free.
There were several hands. Do we want to take more questions?
Well, we'll just, no, just keep going.
Not right now? Okay. 5 ways.
5 ways to know whether a person is free.
Kuna ishara tano za mtu kuwekwa huru.
You trust the Word of God.
Kuamini neno la Mungu.
The Word says you have power over all devils.
Neno linasema uko na mamlaka juu ya mashetani wote.
You trust the Word of God and believe that that demon spirit has gone out.
Ukiliamini neno la Mungu ndio unaweza kutoa mashetani na wakatoka.
You trust your faith in God, in the Word.
Weka imani yako kwa Mungu
And then you're going to know in your spirit man.
na utaenda kujua roho wako.
You're going to know if they're free or not.
Utaenda kujua ameachiliwa huru ama bado.
You ask the person if they feel free or not.
Unaweza kumuuliza yuko huru ama bado.
If they are honest with you, they will say yes or no.
Wakiwa wako ukweli na yeye watakuambia ndio tumeokolewa.
If they say no, you just continue to tell that demon to go.
Wakikwambia bado, utaendelea kumlaani shetani atoke,
But you can usually see the difference in their face.
lakini utaona tofauti ya nyuso zao.
They'll return to their normal self.
Watarudi kwa hali ya kawaida.
The spirit of religion.
Roho za umuhimu,
Number 12.
Oh, you don't have number 10.
Oh, I sure don't. Okay.
Doctrines of demons.
Somehow, what's going on?
mamlaka ya shetani.
Any doctrine that's not lined up with the Bible is a doctrine of demons.
Mamlaka yoyote yasiyo ya kimungu ni ya shetani.
According to 1 Timothy 4:1,
Timotheo wa kwanza 4:1.
let's look there.
Tuangalie hapo.
The Spirit clearly said that in latter times some will abandon the faith and follow deceiving spirits and things that are taught by demons. Such teachings come through hypocrisy, liars, whose consciences have been seared with a hot iron. They forbid people to marry and order them to abstain from certain things which God created to be received with thanksgiving by those who believe and who know the truth.
Okay. So, number 1, they speak lies.
Kuongea uongo,
They have their conscience seared with a hot iron.
Come again.
They have their conscience seared with a hot iron.
ni watu wenye moyo wa chuma,
That means their conscience has become hardened.
yaani hekima yao inakuwa ngumu,
You no longer feel the conviction.
huwezi ukashawishika.
It says they forbid to marry.
Zasema nimekatazwa kuoa.
Can you think of religions that forbid people to marry?
Je, kuna tamaduni ambazo zinakataza watu kuoa
And they command them not to eat certain foods?
na hawataki ule aina fulani ya chakula?
Those are not biblical.
Hiyo sio kibibilia.
Now, a demon can't make a person do anything that they don't agree to do.
Shetani hawezi kukufanya ufanye kitu isipokuwa wewe umwambie.
We have a free will.
Tuko na nia huru,
I said we have a free will.
tuko na nia huru.
One time we were casting the devil out of a witch.
Wakati mwingine tulikuwa tunatoa pepo kwa mchawi.
The witch's family came to our church,
Familia ya huyo mchawi ilikuja kanisani kwetu na wakaokoka.
and they were saved. She was a high witch.
Alikuwa mchawi mkubwa,
She was a very powerful witch.
alikuwa mchawi wa nguvu nyingi.
And so one Sunday during service, the children came.
Siku moja ya ibada, huyo mchawi alikuja
And they said that their grandmother was crazy.
na akasema nyanyake Ana wendawazimu.
They said, come to our house and pray for Grandma.
Akasema, njoo kwetu nyumbani umwombee nyanya yetu.
So Marla, we had a church service going on at the time.
Tuliendelea na ibada yetu mpaka yale masaa.
And we had visitors from another city ministering in the church.
Tulikuwa na wageni waliotoka katika kanisa lingine.
So Marla went with the children to grandma's house.
Tulipomaliza tukaenda kwa ile nyumba ya yule nyanya.
And she had hurt her leg, so she was laying in bed.
It was a broken leg.
A broken leg. So she was laying in bed with crutches.
Alikuwa amevunjika mguu, hivyo basi alikuwa amelala kwa kitanda.
And there was people all around the house looking in.
Kulikuwa na watu wengi wanaangalia.
And she was throwing things, as anything she could reach with her hand, she was throwing.
Alikuwa anatupa chochote ambacho atashika.
And she was screaming and throwing things.
Alikuwa anapiga kelele akitupa vitu.
So I began to take authority over those spirits.
Tukaanza kuchukua mamlaka juu ya nguvu hizo za giza.
We had a Bible school from another city that sent their students to visit us.
Tulikuwa na shule ya mafundisho ya Biblia iliyokuwa mji mwingine imekuja kututembelea.
So I took a couple of the students with me down to the house.
Nilichukua wanafunzi kidogo kwenda nao kule nyumbani.
And this woman was clearly demon possessed.
Huyu mwanamke alikuwa ametawaliwa na shetani.
But I don't think they had ever seen anything like that before.
Ni kama walikuwa hawajaona kitu kama hicho.
So I began to cast the devil out of this woman.
Nikaanza kutoa mapepo kutoka kwa huyu mwanamke.
I began to take authority over the violent spirit.
Nikaanza kuchukua mamlaka juu ya hizo nguvu za giza, kwa sababu kulikuwa na nguvu ya kivita.
Because there was a violent spirit. She was screaming and throwing things.
Alikuwa akipiga kelele na kurusha vitu.
And I took authority over that violent spirit.
Tukachukua mamlaka juu ya nguvu hizo za kivita, tukazikemea zitoke.
Come out and well, she stopped throwing
Akaanza kurusha vitu.
Then a mute spirit come on her.
Kulikuja kitu kutoka kwake,
where she could, no sound came out of her.
ikawa hawezi kutoa sauti tena, akawa hawezi.
She was can scream as loud as she could.
Alijaribu kupiga kelele kadri ya uwezo wake.
But I see her mouth moving with many expressions, but there was no sound coming out.
Tuliona mdomo ukienda juu na chini na vitendo vyake. Hakukuwa kuna sauti inatoka nje.
So Marla cast that spirit out.
Tulipoendelea kulaani zile roho zake,
Then a perverse spirit come over her.
tukaziamuru zitoke.
Well, but I made a mistake.
Lakini nilifanya makosa,
I got too close to her.
nilimsongelea karibu sana,
Because after the mute, when she was no longer violent,
kwa sababu ule wakati alikuwa hana vita tena.
I walked closer to the bed where she was.
Nilisonga karibu sana na yeye na nikawa karibu sana na yeye,
And I was close to her, telling the devil to come out in the name of
nikawa ninaendelea kutoa huyo pepo.
And all of a sudden,
Mara ghafla,
before I knew what was happening,
sikujua kulikuwa kunatendeka nini.
wrapped me around the neck,
Alinishika kwenye shingo,
and she pulled me close to her,
akanivuta karibu na yeye,
and she tried to put her tongue down my throat.
akajaribu kuniwekea kidole katika shingo yangu,
I was holding back as hard as
akanishika kwa nguvu,
and I was telling that devil, you come out in the name of.
nikamshika na kumwambia shetani, toka.
Well, the Bible school students, they'd never seen anything.
Wale watoto wa ile shule walisema hawakuona chochote,
And so there was one Bible school student over in the corner,
na kulikuwa na mwanafunzi mmoja hapo pembeni, alikuwa na Biblia yake.
and he had his Bible. The Lord is my shepherd.
Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
I want. And then there was another Bible school student, and they were saying, say the name of Jesus.
Kukawa kuna mwanafunzi mwingine, walikuwa wanasema, sema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu.
Say the name of Jesus. Say the name of Jesus. That was nothing.
Hiyo ilikuwa inachekesha.
Because some people think that if the demon-possessed person can say the name of Jesus, then they're not demon-possessed anymore.
Aliweza kufahamu kuwa mtu akiwa ametokwa na pepo akisema kwa jina la Yesu atakuwa ameachiliwa.
And then by that time, the daughter of this woman, who was a grown lady, came.
Alafu mtoto wa kisichana wa huyu mwanamke alikuja,
And they were Catholic.
walikuwa ni Wakatholiki.
And they believed you had to cover your head when you were praying.
Walikuwa wanaamini lazima ufunike kichwa chako unapoomba,
But she didn't have any more cloths to cover her head.
lakini hatukuwa na nguo za kutosha za kumfunika kichwa chake.
So she looked for the first thing that she could find.
Aliangalia chochote angekipata.
And there were ladies' panties, underwear.
Alichukua chupi za huyo mwanamke
And she put them on her head.
akanifunika kwa kichwa changu.
Quoting the Catholic prayer.
Hizo ni taratibu za Wakatholiko.
She was saying, "Our Father which art in heaven."
Alikuwa akisema Baba yetu uliye juu mbinguni,
I think she was saying, "Hail Mary, full of grace."
huku akisema Mama Mariamu.
And that time I showed up because service had ended.
Huo wakati nilitoka nje,
So I began to pray with Marla,
nikaanza kuomba sana,
tell the demons to come out.
What?
kuamuru shetani watoke nje.
So if the Bible says if one can set 1,000 to flight,
Biblia inasema kama mmoja anaweza kufurusha watu 10,000, wawili itafika 10,000.
two can set 10,000. Though those were some strong devils that were in that witch.
Hiyo ni dhoruba, si uchawi.
Glad when Larry came,
Nashukuru Larry alirudi na kunishika nisianguke.
had me down.
So that spirit left.
Hiyo roho ilimwondokea
And she let go of me.
na akaniachilia.
Then she said, a voice come, her natural voice come on
Sauti yake ilirudi,
and said, do not cast out anymore.
akatuambia msitoe tena.
But we knew in our spirit, that's wasn't the devil's talking. That was her.
Nejo.
Tulijua kwa roho zetu kuwa huyo ni shetani.
She said, I want what I have.
Ne what?
I want to keep the devils that I have.
Akasema nataka kuweka wale shetani ambao wako nao.
So we were done.
Nasi tulimaliza,
We couldn't do anymore
hatukufanya tena.
You can't do anything if they don't want to be free.
because
Huwezi fanya lolote ukiwa hawataki kuwa huru.
So we left.
Nasi tuliondoka.
It was one whole year.
Ilikuwa kimebaki kitu kimoja,
1 year later,
Bari msimu.
kimoja pekee.
we were having an outreach in our church,
Tulikuwa na kongamano kanisani kwetu, na hiyo familia ilikuja,
and the family came. The grandma came along with them,
na yule nyanya pia alikuja.
and she said, I want to receive Jesus as my Lord and Savior.
Akasema nataka kumkubali Yesu kama Mwokozi wa maisha yangu.
she said, "I want to be free."
Akasema nataka kuwa huru.
So we prayed for her.
Tulimwombea,
She accepted the Lord as her Savior.
akamkubali Yesu kama Mwokozi wa maisha yake, akaachiliwa kuwa huru.
She was set free.
Not one devil did anything.
Lakini shetani mmoja hakufanya chochote.
There was no big show.
Me
Hakukuwa na sarakasi nyingi, hakukuwa na
There was nothing.
A couple of weeks
chochote.
Why?
later,
Wait, why? Why do you think that was?
Unadhani kwa nini hakukuwa na mvutano?
Because she wanted it.
Kwa sababu alikuwa huru.
Free will. The devil can't do anything against your will.
Shetani hawezi kufanya chochote usipokubaliana na yeye.
Amen?
Amen.
so a couple of weeks later, she come to church,
Kama wiki kadhaa hii alikuja kanisani,
She always came to church, but this particular day.
but she had an arm full of books,
alikuwa na vitabu vingi mikononi mwake, vitabu vyote vya uchawi
all her books of witchcraft.
They were hundreds of years old.
vilikuwa vina miaka 100.
She was a big witch.
She was the head of the witch coven in that whole area.
Yeye ndio alikuwa mchawi mkubwa kwa hilo eneo.
But she brought it all and said, I want to destroy this.
Akasema nataka tuviangamize.
So, okay.
Tukamwambia sawa.
So we set them down in front of our church outside.
Tuliketi chini naye mbele ya kanisa letu,
I put a match to them, set them on
tukawasha kiberiti,
Berechi
fire,
tukawasha moto,
And the books began to cry.
vitabu vilianza kulia,
And they spewed out water.
vikaanza kutuonyesha maajabu.
Those demons were crying out.
bubu yeishek.
Mashetani walianza kulia, lakini tulivichoma vyote.
but we burned it all.
There's power in the name of Jesus.
Kuna nguvu kwa neno la Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah. Doctrines of devils.
So always remember that demons can't make a person do anything that they don't want to do.
Kumbuka, shetani hawezi fanya kitu chochote ukiwa hujamruhusu.
God gave you a free will.
Mungu alikupatia mamlaka ya bure.
Now, when you come across someone that's got a very strong demon,
Ukijapatana na mtu mwenye mashetani wa nguvu,
you need to take time to fast and pray.
lazima uchukue fursa ya kuomba na kufunga.
Why is that?
Kwa nini iwe hivyo?
Because that helps you be more connected to God.
Kwa sababu hiyo inakusaidia kuunganika na Mungu.
When you fast and pray, you're shutting out all of the world,
Ukifunga na kuomba ndio unashinda nguvu zingine za dunia hii, unajiunganisha na Mungu.
connecting to God. Jesus would go away to a private place to pray.
Yesu angeenda mahali pekee kuomba,
He was filling up with the power.
alikuwa anajazwa na Roho Mtakatifu.
Even the disciples come back from going out to minister
Hata wanafunzi wake waliporudi kutoka kwa huduma,
and said, we were not able to cast out these demons.
wakamwambia hatukuweza kutoa mapepo wengine.
He said you needed to fast and pray.
Aliwaambia lazima mfunge na kuomba.
Fasting and praying doesn't change God.
Kufunga na kuomba hakubadilishi Mungu.
It changes us.
Tunaobadilika ni sisi.
That may be where God gives you the revelation of how to handle that.
Hapo Mungu ndio atakupatia ufunuo ya jinsi gani utakavyofanya
That's when you get into the power of God.
unapokuwa na nguvu za Mungu.
Amen.
Oh, no, you've got that. Right?
I do. Yeah.
You have that?
Yeah.
Spirit of religion. The word religion comes from the Latin word that means to bind.
Roho ya dini. Dini inatokana kwa jina ambalo limetumika kama kushirikiana.
So religion
Sisi wenye matabaka
means that we are bound back together with God because we were separated from God.
inamaanisha tumeunganishwa tena na Mungu, maana tulikuwa tumetenganishwa.
But religion has become governed by man's rules.
Matabaka yetu siku hizi yanaongozwa na sheria za mwanadamu.
Religion can make a person think that he is pleasing God when they are not.
Tunaweza sema tunampendeza Mungu, lakini kumbe hatumpendezi.
Religion is one of the biggest enemies that God has on this earth.
Ni adui mkubwa wa Mungu katika dunia hii.
Just think about the Good Samaritan, the story of the Good Samaritan.
Hebu fikiria hadithi ya Msamaria mwema.
Oh, the priest couldn't touch him.
Makuhani wote hawakumshika
Way around because they weren't allowed to touch people.
kwa sababu hawakuruhusiwa kushika mtu,
And he was very religious.
na walikuwa washika dini.
Amen?
Yes, I.
The deceitfulness of sin.
Ishara za dhambi.
Sin comes to lie to you about yourself
Shetani anakuja kukudanganya
and say you are a slave to it.
na kusema wewe ni muhimu
Sin gives you a false image of God.
na kukupatia mtazamo wa uongo kuhusu Mungu.
The deception of religion.
Tofauti za tabaka.
Religion can tell you that you're not worthy in the eyes of God.
Utabaka unaweza kukufanya usiwe wa muhimu katika macho ya Mungu.
Religion gives you a false image of God.
Unakupatia mtazamo wa uongo kuhusu Mungu.
But we read 2 Corinthians
Tulisoma Wakorintho wa pili
chapter 2, verse 11.
mlango wa pili mstari wa 11.
That says that we shouldn't be ignorant of the devil's devices.
Shetani asipate kutushinda kwa sababu hatukosi kujizuia.
So we need to beware of how religion works.
Lazima tujue vyenye inavyofanya kazi.
First, Satan will lie to you,
Mwanzo itaanza kukudanganya wewe
and he'll get you to believe it.
na utaamini.
He may bring sickness and tell you it came from God.
Anaweza leta magonjwa na yakwambia anatoka kwa Mungu.
See, that seems very religious.
Huo ni utabaka ama ubinafsi.
Satan will keep people from understanding and being aware of the truth.
Unazuia watu kutoelewa na kujua umuhimu.
Because isn't he the deceiver?
Kwa sababu yeye ni muongo.
And then man will get angry with God
Alafu mwanadamu atamkasirikia Mungu
because they think God did bad things to them.
kwa sababu atafikiria Mungu amefanya hivi, na utatoka kwa Mungu.
They'll turn away from God. Then that person no longer becomes sensitive to the Holy Spirit.
Huyo mtu hatawahi kupata Roho Mtakatifu tena.
Amen?
Amen.
Now we're going to start the subject of deliverance.
Tunaenda kuanza somo la ukombozi,
Let's look in Mark chapter 16, 15.
Marko 16:15.
Mark 15:16.
Mark 16, verse 15.
You should know what it says by now.
Unafaa kukifahamu kifungu hicho kwa sasa.
And he said to them, "Go ye into all the world and preach the gospel to every creature."
Amen. That's what we are commanded to do.
Hivyo ndivyo tulivyoamrishwa kufanya.
We talked in the last class about how Satan doesn't know everything.
Tulisoma kwa lile somo lililopita kuwa shetani hajui chochote, amewekewa viwango.
He's limited. We've talked several times about praying in tongues,
Tumeongea mara nyingi kuomba kwa ndimi, kuongea na ndimi.
speaking in tongues. And you know, when we speak in tongues, the Bible says we speak mysteries.
Tunapoongea na ndimi, Biblia inatuambia tunaongea kutofahamu.
You know, the devil won't know that you're afraid if you don't tell him.
Usipomwambia shetani kuwa wewe ni mwoga, hawezi jua.
The devil doesn't know all of your thoughts.
Shetani hajui mawazo yako yote,
He only knows the thoughts he puts in your head.
anajua mawazo anayoweka kwa akili yako.
With a tribe of Levi.
Kwa kabila la Olivai
This is called the Levitic covenant.
ni maagano ya Olivini.
And this was given through Moses
Hii ilipewa Musa, alipewa Musa kwa Fayanasi,
to Phinehas, the son of Levi,
mtoto wa Olivai,
because he showed love and passion for the house of the Lord.
kwa sababu alionyesha upendo na kutaka kufanya kazi ya Mungu.
Let's look in Numbers chapter 25, verse 10 through 14.
Hesabu 25:10 hadi 14.
And the Lord spake unto Moses, saying,
So see, he spoke to Moses. He gave it through Moses.
Phinehas, the son of Eleazar, the son of Aaron, the priest that turned by wrath away from the children of Israel, while he was zealous for my sake among them, that I consume not the children of Israel in my jealousy. Wherefore say, Behold, I give unto him my covenant of peace.
Now this covenant had two promises.
Maagano haya yalikuwa na ahadi mbili.
Peace and blessing on the house of Levi,
Kulikuwa na baraka katika nyumba ya Olivai
And eternal priesthood.
na kutakuwa na kuhani,
a priesthood that never ends.
ukuhani ambao hauishi.
Let's read Numbers 25,
Tusome Hesabu 25
just verses 13 and 14.
mstari wa 13 na 14.
And he shall have it and his seed after him, even the covenant of an everlasting,
He'll have it, and his seed after him, everlasting.
because he was zealous for his God, and made an atonement for the children of Israel.
Amen.
Now the name of the Israelites that was slain, even that was slain with the Midianite woman.
Amen.
So the 12th covenant is the Palestinian covenant.
Agano la 12 ni agano la Palestina.
This covenant was made with Israel through Moses And was conditional on Israel's obedience.
Ilikuwa ni agano la Musa na Wanaisraeli na ahadi yake ni kutii.
Let's look in Deuteronomy.
Tuangalie Kumbukumbu la Torati
Chapter 11, verse
Let's look.
8.
mlango wa 11.
Can someone read verses 8 and 9?
Therefore you shall keep every commandment which I command you today, that you may be strong and go in and possess the land which you cross over to possess, and that you may prolong your days in the land which the Lord swore to give your fathers, to them and their descendants, a land flowing with milk and honey.
Amen. Now this covenant had 7 terms,
Agano hili lilikuwa na sheria saba.
7 conditions.
Sheria saba.
The first one is will be scattered for disobedience. Let's look in Deuteronomy 30, verse 1.
Tuangalie Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa kwanza.
It says, and it shall come to pass
Tena itakuja mambo haya yote
when all of these things are come upon you,
yatakapokujia,
the blessing and the curse that I've set before you,
baraka na laana nilizoweka mbele yako,
that you will remember them
nao utapozikumbuka
wherever the Lord disperses you.
kati ya mataifa yote.
So the curses only came because of disobedience, right?
Ilikuja kwa sababu ya kutotii.
Right.
And the second is repentance when scattered.
Ya pili ni kutubu na kumrudia Bwana.
Verse 2.
In verse 2 it says, if you will return to the Lord
Nao utakapomrudia Bwana
and you obey his voice again.
na kutii sauti yake,
So see, he promised to restore them if they would repent.
aliahidi kuwahurumia wanapomgeukia Mungu
And if they would come back to the Lord.
na wanaporudi kwa Mungu.
In verse 3,
Mstari wa 3,
it says, I will have compassion upon you.
nitawahurumia nyinyi mtakapomrudia Bwana.
Return to the Lord. And then he says he will restore them.
Inasema atawahurumia.
In verse 5,
Mstari wa 5,
he said, and the Lord God will bring you into the land
atakuleta Bwana Mungu wako aingie nchini waliomiliki baba zako,
which your fathers possessed, and he'll multiply you.
nanyi nitawafanya kuwa wengi,
So he would restore them if they repented.
naye atawahurumia ikiwa watatubu.
The next one is national conversion. In verse 6, and the Lord thy God will circumcise thine heart and the heart of thy seed to love the Lord thy God with all thy heart and with all thy soul, that thou mayest live.
Hallelujah. And number 6,
Namba ya 6,
that Israel would be judging their oppressors, the ones that came against them.
Israeli watawahukumu wale ambao wanawanyanyasa.
It says in verse 7, and the Lord your God will put all of the curses upon your enemies,
Inasema kuwa Mungu atawahukumu wale ambao wanawatesa,
those that persecuted you.
wale wanaowanyanyasa.
And it said national prosperity.
And then
That's in verse 9 and 10.
if you hearken to the voice of the Lord, keep his commandments,
Tenini
Utakaposikiza sauti ya Mungu na maagano yake,
he will make you plenteous
naye Mungu atawaweka wengi
in your fruit of your cattle,
nyinyi na uzao wa ng'ombe zenu na uzao wa nchi yako, na utafurahia tena.
the fruit of your land, rejoice over you. Covenant number 13.
Agano la 13,
The covenant of salt.
agano la uchinjaji.
I like this one.
This covenant was made with Israel concerning the sacrifices they should offer. In Palestine and other countries in this region, salt was used in ratifying treaties.
If two people ate food together,
Kama watu wawili wangekula chakula kimoja,
they became friends
wamekuwa marafiki
If they ate salt.
if they had salt there.
Kama wako na chumvi.
And that's why they had a saying.
Ndio maana walikuwa na msemo,
It says there's salt between us.
hii ni chumvi kati yetu.
Or you've eaten of my salt.
You have eaten
Mshawahi kula
from my salt.
kwa chumvi yangu?
Right. Because salt is a preservative.
Kwa sababu chumvi inatumika kuzuia kitu.
So when you shared a table with someone
Mnapokula meza moja
with salt,
na chumvi,
it preserved your relationship.
inakinga uhusiano wenu.
Let's look at Leviticus 2:13.
Tuangalie Mambo ya Walawi 2:13.
Season all your grain offerings with salt. Do not leave the salt of the covenant of your God out of your grain offerings. Add salt to all your offerings.
They even added salt to the offerings.
Waliongeza chumvi mpaka kwa matoleo.
Hallelujah. So you have to eat at my table with salt.
Lazima ule kwa meza yangu na chumvi,
And we'll always be friends.
na tutakuwa marafiki.
Before you leave, you have just coffee. But we have to have salt.
Lazima tuwe na chumvi.
Hallelujah.
Hallelujah.
On your mandazi.
Salt on the mandazi? Yeah. Maybe salt on a samosa. I don't know.
Labda uweke kwa sambusa.
Covenant of David.
Agano la Daudi.
Let's look at covenant number 14. We're almost done.
Tuangalie agano la 14, Warumi 10.
This is the Davidic covenant.
Hili ni agano la Daudi.
This was made with David and his house through Nathan the prophet and was conditional on obedience.
Hili ni agano lililowekwa kwa nyumba ya Daudi ya ufalme wake nabii na kwa sababu ya kutii.
Can someone read 2 Samuel 7:17?
Samueli wa kwanza 7:17.
According to all these words and according to all this vision, so Nathan spoke to David.
Let's read. Now this covenant had 7 blessings.
Agano hili lilikuwa la baraka saba.
How many would like to have 7 blessings?
Wangapi wangetaka kuwa na baraka saba?
Amen. A permanent home.
Amen.
Utakuwa na nyumba imara.
2 Samuel 13.
Samueli wa kwanza 13.
Oh, 2 Samuel 7:13.
7.
He is the one who will build a house for my name, and I will establish the throne of his kingdom forever.
Amen.
Amen.
An eternal throne.
Atakuwa mfalme mkuu.
Let's start reading up in verse 12.
Tusome mstari wa 12.
When your days are over and you rest with your fathers, I will raise up your offspring to succeed you, who will come from your own body, and I will establish his kingdom.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Established, yes, talking about an eternal kingdom, an established land.
Amen. And number 4, establish land.
Amen.
Nitainua uzao wako.
Let's look up a couple of verses in verse 10.
Tusome mstari wa 10.
And I will provide a place for my people Israel, and I will plant them so that they can have a home of their own and no longer be disturbed. Wicked people will not oppress them anymore as they did at the beginning.
So that also includes number 5, no more sorrow.
Ya tano, hakutakuwa na kilio tena.
The next was to have God as a father.
Ingine ni Mungu kuwa baba yao.
In verse 14, he said, I will be his father,
Mstari wa 14 anasema nitakuwa baba yao
and he will be my son.
na utakuwa mtoto wangu.
The last is eternal covenant.
Na mwisho ni agano la milele.
In verse 16,
Mstari wa 16,
and thy house and thy kingdom will be established forever.
nyumba yako na ufalme wako utakuwa wa milele.
Now, the last covenant
Agano la mwisho ni agano jipya.
is the new covenant.
That's our covenant.
Hilo ni agano letu,
It's made with Christ and it's still in effect.
liliwekwa na Yesu na liko mpaka leo.
Let's look at Matthew 26:28.
Mathayo 26:28.
This is my blood of the covenant, which is poured out for many for the forgiveness of sins.
So this is our covenant.
Hili ni agano letu.
And it includes all of the terms and the conditions and the promises and the commandments and the benefits
Linajumuisha ahadi, maagizo na sheria za kila kitu.
that are mentioned in all 27 books of the New Testament.
Limetajwa kwa vitabu vyote 27 vya Agano Jipya,
All the way from Matthew to Revelation.
kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo.
But we're not going to read it all today.
Tumesoma mengi siku ya leo.
Hallelujah. But we picked out a few
Unapoangalia hapa,
to contrast between the Old Covenant
ukitofautisha Agano la Kale na maagano ya kisasa,
and the New Covenant. Let's just look at a couple of them.
tuangalie hapo kidogo.
In the Old Testament, 2 Corinthians 3:6.
Who will read that? 2 Corinthians 3:6. And someone be ready to read 2 Corinthians 3:14 afterward.
2 Corinthians 3:6.
Yes.
He has made us competent as ministers of a new covenant, not of the letter but of the Spirit. For the letter kills, but the Spirit gives life.
That's the old covenant, the letter. And 2 Corinthians 3:14.
But their minds were made dull. For to this day the same veil remains when the old covenant is read. It has not been removed, because only in Christ it is taken away.
Yes. How about, let's read Galatians 3:12. That'd be number 7. The law of faith
Sheria ya imani
and no law of faith. Galatians 3:12.
Wagalatia 3:12.
The law is not based on faith. On the contrary, the man who does these things will live by them.
See, the law wasn't based on faith.
Imani haikutegemea sheria.
Romans 3:27.
Romans.
Where then is boasting? It is excluded. On what principle? On that of observing the law? No, but on that of faith.
Do you remember one time someone came to Jesus and he said, I've kept all of the law?
Unakumbuka ule mtu aliyekuja kwa Yesu na kumwambia nazifuata sheria zote?
That's the kind of boasting they were talking
Huu ulikuwa ni upepo wanaoongelea.
about. Because in the Old Testament,
Iko kwa Agano la Kale,
that's what they were judged on.
walikuwa na jukumu hivi,
If they did everything just right.
walifanya kila kitu sawa,
I'm glad we live under grace.
naishi kwa neema.
Amen?
Amen.
Let's look at one more.
Tuangalie nyingine,
Number 10.
nambari ya 10.
The Old Covenant brings death,
Maagano ya Kale yanaleta kifo,
but the New Covenant brings life.
lakini maagano mapya yanaleta uhai.
2 Corinthians 3:7 and Romans 8:2.
2 Corinthians 3:7. Now if the ministry that brought death, which has engraved in letters on stone, came with glory, so that the Israelites could not look steadily at the face of Moses because of its glory, fading though it was.
So it talks about the commandments being written on stone.
Inaongelea maagano yaliyoandikwa kwa mawe.
But what about Romans 8:2?
For the law of the Spirit of life in Christ Jesus hath made me free from the law of sin and death.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
So there are a lot
Kuna maagano mengi
for y'all to look at.
tunafaa kuangalia.
Amen?
Yes, I.
So that's the teaching on covenants.